Habari, kwa jina naitwa Agnes Juvent Kiara. Mimi ni founder wa SARS Product, ambayo SARS Product tunadili na usambazaji na utengenezaji wa SARS Ungalishe, SARS Red Wine na SARS Pumpkin Seed Flour. Bidhaa zetu hazina chemical aina yoyote, yani ni bidhaa asilia kabisa ambazo zinatumika na kila mtu. Na bidhaa zetu ni bora sana, ila bei yake ni poa. Siku ya leo nina furaha sana kufika Rufiji. Yani ni sehemu ambayo sijawahi kutegemea kama nitafika kutokana kwamba sio mzaliwa wa huku, lakini ule upendo na uzalendo ambao kila siku mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan anauongelea, anauonesha kwa Watanzania wote, ndio umenifanya mpaka leo hii nimefika hapa Rufiji katika kata ya Ikwiriri, ambapo hapa nimekuja kuungana na mama yetu General Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutoa pole kwa wenzetu ambao wamepata janga la mafuriko. Kwa hiyo sisi kama SARS Product, kwa udogo wetu na kwa uchache wetu, tukasema siku ya leo ngojea tuje na sisi at least tutoe ile pole. Yani tumeumia na tumeguswa tukiwa kama Watanzania, tukiwa kama watoto wa mama mmoja. Kiukweli tumeguswa sana, na ndio maana tukasema siku ya leo ibada yetu tutaifanyia Rufiji, na tunamshukuru Mungu tumefika salama, katulinda na ajali zote za barabarani na tumefika salama. Na vile vile napenda kushukuru serikali yangu kupitia mkuu wa wilaya ya Rufiji Mheshimiwa Mr. Edward Gowele. Kiukweli ametupokea vizuri sana, na mpaka tunakuja kutoa msaada huko kwa sababu tumeona jinsi anavyosimamia swala zima la misaada inavyofika kwa walengwa. Kwa hiyo na sisi tukasema kwa huu udogo tuliokuwa nao tukipeleka tutafikisha kwa walengwa walio sahihi. Kwa hiyo naipongeza serikali yangu kupitia Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mr. Edward. Kiukweli kazi tunaiona na unatuhamasisha hata sisi wa hali ya chini kuja kutoa kidogo chetu tulichokuwa nacho. Na vile vile leo ni siku ya mtoto wa Afrika. Kwa hiyo nikasema kwa vile nimefika huku Rufiji, na mimi ni mtu ambaye huwa naguswa sana na watoto yatima, mazingira yao, kwa jinsi wanavyokuwa, kutokana na vile ambavyo changamoto za hapa na pale ambazo mimi nishawahi kuzipitia. Kwa hiyo nikasema lazima nitafute kituo cha watoto yatima huku ili niende napo nikawaone tu kidogo. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimepata uongozaji mzuri tukiongozwa na kaka yetu mwenyekiti wa UVCCM kaka Isiaka. Nimefika kituo cha watoto yatima ambacho kinaitwa Ikwiriri Children House. Yaani ni kituo ambacho kina watoto 11 kiukweli, lakini ni watoto ambao wenye uhitaji. Watanzania wenzangu, mara nyingi huwa tunatoa misaada katika sehemu ambazo tunaishi. Tuseme kama mimi natoka Dar es Salaam, mara nyingi huwa natoa misaada kule sehemu ambazo naishi. Lakini kiukweli tukija huku ndani ndani, tukija mikoani huku kuna watoto